Nchi hii kwa sababu za kijiografia, na ndio maana tunataka tupate katiba mpya, tuiondoe CCM haraka nchi haraka sana, imeharibika mno kama tutaiokoa. Mnisikize kwa makini, iko hivi: sisi kwa sababu za kijiografia tunazungukwa na nchi sita landlocked. Sema landlocked. Nikisema landlocked ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Kongo, Burundi, Uganda, Zambia na Malawi, nchi nane, na Ethiopia kwa sehemu. Kwa hiyo ili mtu aendeshe gari inayotoka Japan Kongo, lazima ishuke kwenye bandari yetu, atulipe pesa. Yaani Mungu ametuwekea maji bure, hatulipii, yako pale, hayaishi leo wala kesho. Yaani wewe umekaa pale ni kutega bakuli, pesa inaingia. Ili mtu aendeshe gari Kongo lazima ipite hapa. Ili grada ipite ikalime barabara Kongo itapita hapa. Ili wavae nguo hizo tunazo, tunajua nchi za Afrika hata kutengeneza nguo hatuwezi, hata toothpick made in China hatuwezi, lazima ipite hapa. Na mzigo wote unaotoka Kongo unakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam, unakwenda labda Uingereza, unakwenda Marekani, unakwenda, lazima upite Tanzania. Ndio maana magari hayo mnayaona hapo chini yanaenda yanatokea Tunduma. Ndio maana bandari yetu mzigo mkubwa inaobeba kwa mwaka, mnisikilize kwa makini, ni mzigo unaotoka, ni mzigo unaokwenda Kongo na Zambia. Ndio mzigo mkubwa, robo tatu ya mzigo wote unaosafirishwa kwenda Kongo na kurudi kutoka Kongo kwenda nchi nyingine, ndio mzigo mkubwa. Kwa hiyo uchumi wetu unaotegemea bandari, polisi walipe mishahara, si nini kifanyike, walimu si wafanye, unategemea mzigo unaotoka Kongo na Zambia kwa kiwango kikubwa. Ukisikia wanasema TRA tumekusanya trilioni 1 shilingi point ngapi pale bandarini pale pale. Wazungu wana msemo fulani wanasema if you sio kama ukiwa na kuku ambaye anataga mayai ya dhahabu, you need to protect her. Si, kuna msemo fulani nitaukumbuka. Pale ndio kuku wetu anayetaga mayai ya dhahabu. Kwa hiyo tulipaswa kutengeneza miundombinu yote yote inayowezesha ile bandari moja kuwa efficient. Kusema efficient kufanya maana yake nini? Kuwa na ufanisi. Mbili, kuondoa usumbufu. Tatu, mzigo kutoka kwa haraka. Lakini watu hawa kwa sababu za ufisadi wanafanya mzigo ule uwe na shida. Tuna bandari inaitwa Kwala, bandari ya nchi kavu, ambayo hiyo bandari ilianza kujengwa kipindi cha Kikwete, kipindi cha Magufuli. Si tuligombana sana na Magufuli, na miongoni mwa matatizo tunayopitia ni yeye aliyesababisha. Lakini akawa ameanzisha ile Kwala Dry Port na SGR kwamba mzigo ukitoka bandarini akatenga maeneo kule kwenye Kwala, ile bandari ya nchi kavu Kwala, eneo la Burundi. Kwa hiyo mizigo yote ya Burundi ishushwe kwenye eneo lao ili kuwarahisishia kubeba na kuondoka nayo. Maeneo ya Zambia, maeneo ya Kongo, maeneo ya Burundi, kila mtu akagawiwa kipande chake kama Mwalimu Nyerere alivyofanya miaka hiyo. Ndio maana unaenda unaambiwa hili ni eneo la Zambia, hili ni eneo la nini, akawa ametenga pale. Kwa hiyo ilitakiwa mizigo ikishuka inapandishwa kwenye treni inashuka Kwala. Burundi, Rwanda, Kongo wanachukulia kule mizigo yao ikiwa imejitenga. Lakini kwa sababu za ufisadi kuna kitu kinaitwa ICDs. ICDs ni maeneo ambayo watu wanaenda kutunzia mizigo halafu wanalipa kwenye maeneo. Kwa hiyo watu wanaomiliki maeneo makubwa ya ICD, kuna mtu anaitwa Azam, kuna mtu anaitwa Sidan, wanamiliki na viongozi wengi wa CCM wanamiliki hizo ICD. Sasa badala ya bandari ya Kwala ifanye kazi, wanaharibu pale, mizigo isiende, ili mizigo iingie kwenye ICD zao icheleweshwe, walipo kitu kinachoitwa wanalipwa kitu kinaitwa storage fee, kwa sababu mizigo ikiwa pale sasa, mzigo unakuta mzigo wa Kongo Kontena, labda mimi John Heche ni mfanyabiashara wa Kongo, nimeagiza makontena 20. Kontena moja liko kwa Azam, jingine liko Asas, si jingine liko wapi, si kwa hiyo huo usumbufu tu wa kutafuta hili lilienda wapi, hili lilishushwa huko, hili lilienda wapi, uje uyakusanye uanze kusafirisha, tayari umeingia mfanyabiashara gharama kubwa sana. Kwa hiyo inaleta usumbufu na pesa nyingi ambazo zingeingia serikalini haziingii serikalini. Sasa Wamarekani wanachukua madini ya kopa kutoka Zambia na wanachukua madini yanaitwa cobalt ambayo pia tunayo, nitayazungumzia. Ndio madini ghali kwa sasa duniani yanayotumika kutengeneza betri za simu, magari yanayotumia umeme. Dunia imetoka kwenye magari yanayotumia mafuta sio ya diesel na nini, inakwenda kwenye magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo madini ya cobalt ni madini ya thamani kubwa, yanatengeneza betri za simu, betri za magari, magari ya umeme, yanatoa nishati. Kwa hiyo yako Kongo kwa wingi na Tanzania tunayo pale Kabanga, taeleza baadaye. Kwa hiyo Wamarekani wanachukua huo mzigo hapo, na huo mzigo unakuwa unapita Tanzania. Kwa sababu za usumbufu na ujinga ujinga huo, mzigo unachukua mpaka siku 30 logistic usumbufu. Wameweka fedha, wameshirikiana na Umoja wa Ulaya, wameweka fedha za kujenga reli kutoka bandari ya Lobito iliyoko Angola mpaka Zambia mpaka Kongo. Kwa badala ya ule mzigo kupita hapa, utaanza kupita kule, kwa sababu ya ushenzi wa watu walioko madarakani. Na wanalindwa na hawa, wanalindwa ili wafanye hayo mambo ya kipumbavu ya kuhujumu nchi yetu. Huu ni uhujumu. Sasa ndugu zangu, tukipoteza mzigo wa Kongo kwa sababu ya logistics, hebu jiulize, huu mzigo metric tani milioni 4.6 unatoka kwenye bandari yetu, na huu mzigo kwa wale watu utakuwa unatumia siku 60 kutoka bandarini mpaka kufika kwenye, kutoka unakochimbwa mpaka bandarini masaa 60 tu umeshafika kule. Nimesema siku au masaa? Utakuwa unatumia masaa 60. Sisi mzigo unatumia masiku. Kuna kitu kinaitwa, kuna vitu vimewekwa vya TANROADS, inaitwa mizani. Mzigo unapakiliwa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Bandari yetu kuna usalama wa taifa, kuna watu wa jeshi, kuna nani, kuna watu wa mizani, wanapima roli, wanapakia mzigo. Hiyo roli inatoka tu pale bandarini, ikifika Kibaha ipimwe tena, kwamba huyu mtu wa bandarini haaminiki mpaka huyu wa Kibaha. Inatoka Kibaha kabla ya Chalinze Vigwaza inapimwa tena. Inatoka Chalinze Mikumi mbali, Mikese inapimwa tena, Mikumi inapimwa mpaka inafika bandari ya kule, inaenda kukuja kutoboa Tunduma. Siku karibia 10 zinaharibu njiani, na mtu ana masaa 60. Wewe kama ni mfanyabiashara utapitisha wapi mzigo wako? Na wauliza nyie, utapitisha wapi mzigo wako? Tuliwashauri hao watu tukiwa bungeni. Sisi tumeona, mimi nimekwenda kwenye mpaka wa Marekani na Mexico, gari zote za transit, inajengwa barabara ya transit yenye uzito unaotakiwa, inafungwa na chuma kuanzia, si hiyo ni fedha bana, si hapo ndio tunaingizia fedha. Ingejengwa barabara mbili kule za transit za malori ya nje ya nchi tu, na upande huu za malori ya nje ya nchi yanayorudi kuchukua mzigo. Mzigo ukipakiliwa kule Tunduma, yaani ukipakiliwa bandarini, hakuna namna ya kutoka hapa mpaka ukatoboe kule ambako unatakiwa kwenda. Kwa hiyo lori iko mle, ni siku moja tu inatoboa kule Tunduma, inavuka kwenda kule, ili umfurahishe mteja wako alete zaidi mzigo kwako na pesa ziingie kwako, ujenge shule, uletee watu maji, upelekee watu barabara. Sasa mnaenda kufanya uzembe, mpoteze huu mzigo. Madini yetu meuza, Kwa wazungu, bandari mmewapa Waarabu. Hebu fikiria hivi, watu wa Iringa, duniani hapa kuna kitu kinaitwa carbon credit. Carbon credit ni hewa, yani ni mkataba wa nchi zinazozalisha hewa safi ya oxygen. Kuna nchi kubwa zenye viwanda vikubwa zinazalisha hewa chafu. Nchi kama Ujerumani wenye viwanda vikubwa vya automobile. Automobile magari ni viwanda vya kutengeneza magari, viwanda vya chuma kule la. Nchi kama Korea, China zinazalisha hewa ya ukaa kwa wingi, inachafua ozone layer huko. Sasa zinatakiwa kulipa fidia kwa nchi zinazotoa hewa ya oxygen ili kuneutralize dunia isiharibike. Ukienda kule Brazil wana msitu unaitwa Amazon. Ukienda sisi tuna msitu unaitwa Selous mkubwa sana ambao vipande naambiwa wameanza kusaini na kuwauzia Waarabu. Yaani ni kama wanafanya haraka tu, tukitoka tumalize kila kitu. Ndicho nachoona kwa huyu mama. Yaani ni kama wanafukuzana. Sasa sisi tunazalisha hiyo hewa ya oxygen. Kwa hiyo dunia inatakiwa kutulipa sisi, tumequalify. Eti hiyo misitu ambayo sisi tunatakiwa kulipa imesainiwa, inaonekana kwamba ni ya Waarabu. Kwa hiyo wao ndio wanalipwa hela, alafu wanatupa sisi, wanatugawia kwamba sisi wote Watanzania milioni 60 ni ndondocha. Ndio maana hata juzi eti yule mtoto anasema mimi nataka mdahalo. Wewe kijana wewe, takupasua kifua. Akili ya darasa la pili hiyo ambayo hamjui hata kazi ya mbunge ni ipi, unaweza kudebate na mimi? Darasa la kwanza na utoro. Nchi inauzwa kwamba hatuwezi kukusanya hata kile Mwenyezi Mungu alichotujalia. Hatuwezi. Fikiria kwamba Dubai ambayo inaendesha bandari zetu mwaka 61 walikuwa watu 70,000. Sisi tulikuwa milioni 8 mwaka 61. Leo sisi tuko milioni 65. Dubai wako milioni 3. Eti watu milioni 3 ndio waendeshe bandari zetu. Sisi watu milioni 65 hatuna akili. Alafu nakuta kama mtu kanajipendekeza CCM, kanaimbishwa tu CCM juu juu zaidi. Huko juu kuna nini huko? Ndio maana Msigwa ameshindwa kukaa kule kwa sababu ni uchafu mtupu kule. Juu kufanya nini huko? Chama ambacho eti nchi na watu milioni 60. Watu milioni 60 kwenye baraza CCM wanasema sita tu ahadi za CCM namba 5 wanasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu. Leo fikiria tu kwamba tumeenda, wamejichagua wenyewe kwa nguvu, wameumiza watu, wameua watu, watu wana machungu. Alafu huyu mama kati ya watu milioni 60 eti anateua mkwe wake na mke wote. Familia yenye akili ni ya Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye mama rais, mkwe waziri, mtoto waziri. Hayo ndio mnayolinda kwa nguvu mpaka mnaumiza watu. Nepotism, nepotism, upendeleo. Watanzania msikubali. Nchi hii tunahitaji katiba mpya. Katiba ambayo itatuwezesha wananchi kuchagua viongozi tunaowataka sisi. Katiba ambayo itakuwa na majaji wanaotokana na uwezo, sio upendeleo. Katiba ambayo itamweka IGP kutokana na qualification yake. Katiba ambayo itatupa mkuu wa majeshi ambaye analinda raia, ambaye atasema msiue raia. Katiba ambayo itatupa vyombo vya ulinzi na usalama competent. Ndio tunachokipigania. Tumefanya kosa gani hapo? Kuna kosa hapo? Sisi tunataka ajira kwa vijana. Fikiria leo.
Mnasema hakuna ajira. Tanzania ina ziwa Tanganyika, Tanzania ina ziwa Nyasa, Tanzania ina mabwawa, ina maji, ina ziwa Victoria. Leo unaenda tunazalisha samaki metric tani 511,000, mzee wangu. India, I mean Egypt, jangwa, wanaotumia mto Nile tu maji yanatoka ziwa Victoria, wanazalisha metric tani milioni 1.6, mara tatu ya Tanzania. Na kwa mwaka jana wameuza mazao ya samaki ambayo ni ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 ambazo ni zaidi ya trilioni 9. Vietnam wanazalisha metric tani 17 milioni ambao wameuza dola za Kimarekani bilioni 10. Bilioni 10 ni trilioni 26. Bajeti yao hiyo waliotenga ni trilioni 62. Alafu fikirie eti mna serikali imetenga bajeti eti imeweka trilioni 1 kwa ajili ya usafiri. Yaani usafiri wa ndani na nje. Ukijenga barabara hiyo ya Dar es Salaam kuelekea Tunduma au SGR, trilioni 1 inakujengea. Yaani wewe piga kwamba bilioni 1 ni milioni 1000. Kwa hiyo trilioni 1 ni bilioni 1000. Kilomita 1 ya lami sio takataka kama hizo. Kilomita 1 ya lami ni shilingi bilioni 1. Kwa hiyo pesa walizopanga kutumia kwa usafiri wa ndani na nje ya nchi ni sawasawa na kilomita 1000 za lami. Ina maana ni barabara ya kutoka Dar es Salaam ya kiwango cha Marekani mpaka Tunduma. Tunduma ni kilomita ngapi kutoka Dar? 1000. Inaenda kutumika kwenye usafiri. Hao watu wanawatakia mema nyie? Na wauliza, hao watu wanawatakia mema nyie? Haya ndio mnayolinda kwa kuua watu kwa nguvu. Uovu huu. Mnatumia watoto wetu ambao pia hamwalipi hata mishahara, mnawaagiza uua mtu. Mtoto wa miaka 30 anafungua bunduki kuua mtu, maisha yake yameharibika siku aliyopiga mtu risasi asiyekuwa na hatia. Maisha yake yamekwisha. Tujirekebishe, tujisahihishe. Sisi Chadema tumekuja kuomba mtuunge mkono, muwe nyuma yetu. Hatuna nguvu, nguvu zetu ni nyie. Kilindeni chama hiki. Wanataka kutunyamazisha, na wakitunyamazisha tumeisha. Watawapiga bei, haki ya Mungu kabisa. Ndio maana nguvu zao zote zinaelekezwa kwenye kuinyamazisha Chadema. Tunajua, mimi najua, kwa kusema ukweli huu ni kiasi gani nachukiwa, ni kiasi gani nawindwa, ni kiasi gani natafutwa. Wakati wote mama yangu anakaa, mke wangu na watoto wangu wanajua, lakini ni kwa sababu yenu. Nisingekuwa na upendo na nyie, ningeacha kazi hii. Lissu yuko ndani, sio kwa sababu ana makosa, ni kwa sababu anawapenda sana, ni kwa sababu anataka wewe uishi sehemu nzuri, ni kwa sababu anataka mtoto wako asome sawa sawa na mtoto wa Samia Suluhu, ni kwa sababu anataka wewe mama ulale sehemu nzuri kama mtu mwingine yeyote. Hana kosa lolote. Tungeni mkono, tusaidieni, kisimamieni chama hiki. Na mimi nasema tumejitoa, tuko mstari wa mbele, hatuogopi chochote. Mimi nimesema atakayeniumiza familia yangu italipa kisasi kwa ajili ya hiyo, kwa sababu sina kosa. Tusikubali nchi hii igeuzwe kuwa mali ya kikundi cha watu wachache. Tumekuja kwenu Iringa na tutaendelea na ziara. Kipiganieni chama hiki, kichangieni, kiunge mkono chama hiki, msemeni Lissu, msinyamaze. Kwenye vijiwe vya kahawa semeni kuhusu Lissu, mkienda kanisani semeni kuhusu Lissu, mkiwa mtaani kwenye mpira zungumza kuhusu Lissu. Watu wenye akili hawezi kunyamazishwa kwenye nchi hii, wabaki watu wa kupiga makofi tu. Tutaingia shimoni. Speed is useless when you are lost.
Spidi haina maana kama umepotea njia, unarudi unasoma ramani. Na ndio maana tunamwambia Samia, rudi usome ramani, umepotea njia, usipeleke gari yetu shimoni, usipeleke nchi yetu shimoni. Hatuna makosa, hakuna kosa tunafanya, tunasema ukweli tu kwamba tunataka rasilimali zetu dhahabu zitumike. Mmesaini mkataba wa Nyanzaga, sheria yetu ya madini ya mwaka 2017, Permanent Sovereignty and Natural Resource, inasemaje? Inasema mikataba yote isainiwe kwa uwazi, Watanzania mjue mali yenu inaenda kuchukuliwa pale. Yeye.